Mama alihojiwa BBC, ikiwa hata ushahidi bado hujapelekwa. Mama alihojiwa BBC akakiri kwamba ushahidi si upo, kila kitu si kipo, subirini mtaona.
Mm.
Kwa hiyo tayari ameshatumezesha yani hatima ya kesi ameshatuambia, yani sijui unaelewa kwamba hatima ya kesi ushahidi ni upo.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusitegemee Mbowe akaachiwa eti hana hatia, mama akaonekana muongo. Vyombo vya habari, watu, wanaharakati, sijui watu gani wakamlaumu mama, si umenielewa? Mahakama haiwezi kufanya hicho kitu, mama aonekane kwamba aliongea uongo. Kwa vyovyote lazima wafanye ili wamfurahishe, sababu tayari mama ameshatuaminisha ushahidi si upo, subirini mtaona. Ina maana ana uhakika na alichokiongea. Nilikuwa nataka tu kukazia ulichosema wewe hapa.
Wasiwasi wangu mkubwa upo hapo yani.
Ah, Brother Adili, na mimi nataka nikwambie kitu kimoja na Sister Dide. Sidhani kwamba hawa watu wanahitaji reference ya Sabaya ili waweze kumhukumu Mbowe. Sawa. Kama wanahitaji kumhukumu Mbowe, wana uwezo wa kufanya bila hata Sabaya kumtia miaka 30. Sawa. So we really need to ask ourselves, why are they doing it? Kwa sababu sio swala la Mbowe hili. Ukisema Mbowe, yani hii serikali hii ambayo inafanya vitu tunavyoviona kila siku, yani ihitaji mpaka imfunge Sabaya ili baadaye iseme kwa sababu mbona Sabaya tumemfunga. Mangapi wanayafanya mbele ya macho yetu, na sisi kama wananchi hamna chochote tunachokifanya. Haya, tufanye kama wangefanya hivyo pasipokuwa na Sabaya, wangemfunga tu Mbowe hivi hivi tu, ile kama wanavyosema kimenomeno, nini tungefanya sisi kama jamii? Washaelewa hakuna chochote kama jamii kinaweza kufanya. So, then why wamtumie Sabaya, yani kwamba aje wamfunge alafu ili baadaye waje wa justify mambo yao waliofanya kwa Sabaya kwa ajili ya kumfunga Mbowe. Kwa hiyo unajikuta kwamba hiyo it doesn't add up. Sasa inabidi bado tujiulize, then why walifanya hivyo? Kwa nini Sabaya? Ndio bado kule kule narudi katika theory yangu, it's all about perception. Nini kina ni propaganda tu hizi za politics, kwamba imetaka kuzungumzwa na sasa hivi tunayaona, mama anaupiga mwingi, tunaona kila mtu anasifia mfumo walivyokuwa, mama msikivu, mama anapenda haki. Ndio hiko kilichotaka kutengenezwa na tuna play katika kitabu chao sasa vile vile kama wanavyotaka. Hakuna jipya hapa, ni yale yale tu, litasemwa litarudi tena, mambo yale yale. Kuna mambo mabaya mengi sana yanayoendelea zaidi. Sisemi kwamba kuna kipimo cha Sabaya ambao ameyafanya, lakini kuna wengi na kuna wengi ambao Sabaya amewataja katika hii ishu yake. Mbona hatusikia watu, imezimwa tu issue as if nothing happened, as if kama huyu mtu akusema hawa watu. Kama kweli ishu ilikuwa ni kuutafuta ukweli, kuna mambo mengi Sabaya ambayo sisi kama jamii tumeyasikia tofauti na haya ambayo ameshtakiwa nayo. Kuna masuala ya yeye kutandika watu, kuwachoma watu misumari katika ugoko. Kuna masuala ya mabaya ya kunania dada zetu ya kuwaingilia, sijui kuna mengine kuwalawiti watu. Mbona hayo sio alopelekwa nayo mbele kushtakiwa nayo? Kuna hawa wengine ambao tunawasikia wakina Makonda, sijui watu kibao katika hii serikali. As a matter of fact, serikali ya Magufuli karibia wote walikuwa ni watu wa aina hiyo tu. Yeye mwenyewe rais, hata huyu mwenyewe ambaye rais wa sasa, kwa sababu alikuwa ni yeye pia ni pati ya hiyo sehemu. Sasa kweli tutegemee huyu mtu ambaye alikuwa pati ya hii mfumo ndo kweli aje kutenda haki kwa kumwajibisha Sabaya kweli? Hem, tuendelee kuumiza vichwa tafadhali.
Samahani, naweza nikachangia na mimi? Hello.
Karibu Jeff, karibu JF the biggest.
Hello. Okay, asante. Okay, asante. Habari ya siku.
Njema njema.
Mnaendeleaje wadau wa space? Sasa hili jambo la Sabaya nimeliona, ni kweli linasikitisha kwa namna moja au nyingine, tena kijana mdogo mwenzetu upande wa familia, lakini lina funzo ndani yake. Kuna kitu lazima tujifunze, tukatae tukubali.
Mama alikuwa ndani ya huo mfumo, ni kwamba ni mfumo ule ule ambao ulimpa madaraka Sabaya na ndio huo huo mfumo uliotumika kumwajibisha Sabaya. Aliyofanya hakuna anayekubaliana naye, lakini hili swala liwe ni funzo kwetu, liwe ni funzo kwetu, tuangalie, tuliangalie kwa jicho la pili. Sabaya akahukumiwa, lakini ukiangalia hata inawezekana limetokea hili hapa, lakini bado hata kwa sababu kesi ambayo ni tarehe 19 inawezekana bado kuna kitu kinatengenezwa hata katika hili kama walivyosema watangulizi. Kwa hiyo hili nalo kuna jambo la kuangalia kwa jicho la pili, lakini vile vile kijana mwenzetu aliyoyafanya, nilikuwa najaribu kupitia zile picha za wale vijana wa Hai kwenye uchaguzi 2020, kwa kweli nimepotea.
Tulikuwa tunakusikia lakini naona mkono wa Kikuku Main na mkono wa Zabi. Kikuku, karibu.
Asante, asante, nashukuru. Habari za jioni wakubwa.
Njema njema.
Sasa hizi sumula za leo zimeingia kisawasawa, yani tumekula sumu za kutosha. Mimi kama alivyosema the one, what's next? Tunafanya nini? Yani tumekaa sana kwa Sabaya kwa sababu, lakini tunaishia kuongea ongea. Hata kama ikija ikitokea ya Mbowe wakisema wanamfunga, what do we do? Tunafanya nini? Kuna kitu kimoja Sendoro alishasema, Watanzania hatuna continuous improvement, yani tunaishi kwa matukio. Kitu kikitokea tunapiga kelele, tunafanya nini, alafu kinapotea, tunasubiri kingine kikitokea. Kesho Mama J akitoa video tunahamia kwa Mama J, alafu tuna move on, lakini hakuna ile mwendelezo wa mambo fulani. Sasa sina jibu, lakini pamoja na sumu zote hizi ambazo tumepata, what are we doing? What can we do? Yani watu wenye mawazo tofauti, sasa tuanze kuangalia kutengeneza mwendelezo. Tunafanya nini? Yani kama ni vijana tunabadilisha nini? Kwa sababu Sabaya leo, kesho Mbowe, kesho kutwa Lissu, huu mwendelezo matokeo yako mengi mengi mengi. Jana watu wameongea hapa kuhusu mambo ya Nyerere, hasira, yani kuna sumu za kutosha, lakini zinaendelea kuwepo. Tunafanya nini? What are we doing? Kwa hiyo mimi sina mchango mkubwa zaidi ya kuuliza maswali kwetu kwamba nini tufanye, tunafanya nini.